Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Dhambi Takatifu. Na ikumbuke tu jana tulikuwa tumeishia pale wakati Caro, Aidan pamoja na baba yake mzazi Mzee Kenani wakiwa kule Msasani Beach kufurahi, mara Mzee Kenani akaamua kumtoa mwanae Aidan kiaina ili abaki na Caro. Sasa kama amemwagiza kwamba mwanae arudi nyumbani ampelekee mama yake kadi ya benki ili aweze kufanya huduma zingine. Sasa wakati Aidan akiwa njiani anarudi nyumbani kwake anampelekea mama yake kadi ya benki, wakati akiwa kwenye bajaji simu yake inaita mfululizo. Je, ni nani ambaye alikuwa akimpigia Aidan wakati wote huo? Tafadhali tuungane pamoja katika mwendelezo wa simulizi hii ya Dhambi Takatifu. Kumbuka mtunzi ni Hashim Aziz, msimuliaji ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Kwa maoni na ushauri basi tunaweza kutafutana kule. Hii ni sehemu ya 7. Haraka haraka akaitoa simu yake na alipoangalia namba ya mpigaji aligundua kuwa ni mama yake. Halo mama, nipo njiani, nakuja na kuletea kadi yako ya benki.
Kwani umefika wapi mwanangu?
Ndio tupo hapa kwenye daraja la Msasani, kuna foleni lakini tutawahi. Aidan alisema kwa kujihami akidhani mama yake alikuwa akitaka afike haraka nyumbani. Hata hivyo, tofauti na alivyotegemea, mama yake alimwambia kitu tofauti kabisa.
Sikia mwanangu, hiyo kadi wewe itunze, utakuja nayo baadaye. Rudi ukaendelee kufurahi na mwenzako fukweni. Baba yako akikuuliza, mwambie mimi ndio nimekuambia urudi.
Sawa mama, asante sana, alisema Aidan na kumwamuru dereva bajaji apunguze mwendo na kugeuza. Japo dereva alishangazwa na uamuzi wa ghafla wa mteja wake, hakutaka kuhoji sana, kwani alichokuwa anakitaka ni fedha tu. Akageuza bajaji na kuanza kurudi Msasani Beach Club, huku Aidan akiwa na furaha sana ndani ya moyo wake, kwani kiukweli japokuwa hakuwa na uwezo wa kubishana na baba yake, hakufurahishwa kabisa na kitendo cha baba yake kumtibulia starehe na kumtuma nyumbani. Akili yake yote ilikuwa kwa Caro. Alitamani waendelee kucheza kwenye mchanga na kuogelea. Akajikuta akitabasamu wakati bajaji ikiendelea kupenya kwenye foleni kurudi Msasani. Baada ya kufika kwenye njia panda ya kuelekea ufukweni, wakati dereva bajaji akiiacha barabara ya lami na kuingia vumbi, Aidan aliona gari kama ya baba yake kwa mbali likielekea upande wa Kawe, lakini hakulitilia maanani sana, akiamini huenda amelifananisha. Baada ya kufika Msasani Beach Club, alimlipa dereva bajaji fedha yake, kisha haraka haraka akashuka na kuanza kuelekea upande wa nyuma alikoacha baba yake na Caro. Cha ajabu, alipofika kwenye meza aliyokuwa amekaa baba yake, alikuta ikiwa tupu, akahisi huenda na yeye ameenda kutembea kwenye mchanga bahari. Haraka haraka akatoka kwenye geti na kuelekea baharini, lakini Caro hakuwepo pale alipomwacha. Akaanza kuangaza macho huku na kule, lakini hakumuona Caro wala baba yake. Alirudi ndani na kuendelea kuangaza huku na kule, akidhani labda anaweza kuwa wamehama meza, lakini hakufanikiwa kuwaona. Au lile gari nililoliona kule barabarani kweli lilikuwa la baba? Lakini kwa nini waondoke ghafla wakati tumekubaliana nikirudi nitawakuta hapa? Aidan alijiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu. Ikabidi aende kwenye meza iliyokuwa amekaa baba yake, akiamini wanaweza kuwa hawajaenda mbali. Akakaa na kuanza kusubiri huku muda wote akiangaza macho huku na kule. Licha ya kuendelea kusubiri kwa muda mrefu, Aidan hakumwona baba yake wala Caro, huku giza nalo likianza kuingia. Hakuwa na cha kufanya zaidi ya kutafuta usafiri wa kumrudisha nyumbani kwao, akili nyingine ikimtuma kuamini kwamba huenda wamepishana na wao wamesharudi nyumbani. Wakati akiondoka, alijaribu kumpigia baba yake simu, lakini haikuwa inapatikana hewani, jambo ambalo sio kawaida kwake. Alitamani Caro naye angekuwa na simu ampigie na kumuuliza yuko wapi, lakini haikuwezekana, kwani msichana huyo alizuiwa na wazazi wake kumiliki simu mpaka atakapokuwa mkubwa. Huku akiwa na mawazo mengi ndani ya kichwa chake, Aidan alienda kupanda bajaji na kumwelekeza dereva sehemu ya kumpeleka. Furaha yote aliyokuwa nayo siku hiyo iliyeyuka kama theluji iyeyukayo juani. Akaendelea kuwaza kwa muda mrefu mpaka alipowasili nyumbani kwao. Akashuka kwenye bajaji na kumlipa dereva fedha zake. Breki ya kwanza ilikuwa nyumbani kwa kina Caro kumuulizia kama amesharudi.
Sasa Aidan, wewe unamuulizia Karo, si mliondoka pamoja? Kwani umemwacha wapi mwenzako?
Mama yake Karo alimuuliza Aidan huku na yeye akionyesha kupatwa na mshtuko. Tulipishana kidogo, yeye akaondoka na baba. Nadhani atakuwa amekwama kwenye foleni, alijibu Aidan kwa kifupi huku akianza kuondoka. Mama yake Karo alimrudisha na kuendelea kumhoji maswali mbalimbali. Alipomhakikishia kwamba yupo na baba yake, angalau aliridhika na kumruhusu aondoke. Akatoka na kuelekea nyumbani kwao alikomkuta mama yake akiandaa chakula cha jioni. Nako alikutana na maswali kama yale yale aliyoulizwa na mama yake Karo. Mama yake alishangaa kwa nini amerudi peke yake wakati alishamwambia aendelee kujumuika na Karo na baba yake kisha warudi pamoja. Tulipishana nao, nafikiri wamekwama kwenye foleni kwa sababu mimi nilipanda bajaji, Aidan alijibu kwa kifupi na kwenda chumbani kwake. Akajitupa kitandani huku mawazo yakiendelea kukisumbua kichwa chake. Mama yake naye alibaki na mawazo mengi, kwani mfululizo wa matukio yaliyokuwa yanatokea tangu jioni ulimfanya ahisi kuna jambo alipo sawa kati Aidan na Karo, ingawa hakumwazia kabisa mabaya mumewe. Muda ulizidi kuyoyoma bila baba Aidan wala Karo kurejea nyumbani. Hali ilianza kuwapa wasiwasi wazazi wa pande zote mbili. Muda mfupi baadaye, mama na baba Karo wakafika nyumbani kwa kina Aidan kumuulizia binti yao. Kilichowashangaza zaidi ni kwamba wakati Karo alikuwa hafahamiki mahali alipo, Aidan alikuwa chumbani kwake amejifungia, jambo ambalo halikuwa kawaida, kwani tangu akiwa wadogo walizoea kuongozana popote wanapokwenda, na mara zote wazazi wao hawakuwa na wasiwasi wanapokuwa wawili,
Ni saa 4:30 sasa, bado mtoto hajarudi nyumbani na sio kawaida yake.
alisema mama yake Karo. Mumewe naye akakazia, lakini mama Aidan aliwatoa wasiwasi kwamba hakuna kitakachoharibika kwa sababu yupo na mzee Kenani.
Au inawezekana amepata ajali. Foleni gani hiyo muda wote wewe hajafika nyumbani?
Hebu ngoja nijaribu kumpigia simu mzee mwenzangu nijue nini kimetokea, alisema baba yake Karo. Lakini alipojaribu kumpigia simu mzee Kenani hakuwa akipatikana hewani, hali iliyozidi kuwachanganya wote. Twendeni tukatoe taarifa polisi, inawezekana wamepatwa na jambo baya, alisema baba yake Karo. Wazo lilionekana kuungwa mkono na wote. Wakaanza kujiandaa ikiwa ni pamoja na kufunga milango ya nyumba zote mbili, ya kina Karo na ya kina Aidan. Wakati wakijiandaa kuingia ndani ya gari la familia ya kina Karo, walishtuka baada ya kuona taa za mwanga wa gari zikija upande waliokuwepo. Wote walitulia kuona ni nani aliyekuwa akija. Wakagundua kuwa lilikuwa ni gari la baba yake Aidan. Kilichowashangaza ni kwamba gari lilikuwa likiyumba-yumba mno. Mzee mwenzangu amepatwa na nini leo? Au anaendesha gari akiwa amelewa? Mbona anayumba-yumba kiasi hiki? Baba yake Karo aliuliza huku akijaribu kusogea mahali gari hilo lilikokuwa linatokea. Alichokihisi kilikuwa kweli. Mzee Kenani alikuwa amelewa tilalila, hali iliyomfanya ashindwe hata kumudu kuendesha gari vizuri. Kwa bahati nzuri, ilikuwa tayari ni usiku sana, hivyo barabarani hakukuwa na magari mengi, kwani vinginevyo angeweza kusababisha ajali mbaya sana. Aliposimamisha gari tu bila hata kulizima wala kutoa funguo, aliteremka huku akiwa anapepesuka pepesuka, akawasalimu wote kilevi, kisha akapitiliza ndani.
Karo yuko wapi?
Aliulizwa mzee huyo, lakini tayari alishaingia ndani bila hata kutoa majibu. Kwa hali aliyokuwa nayo, kila mtu alijua isingekuwa rahisi kuelewana naye kwa chochote. Wote wakalisogelea gari.
Ha, Mungu wangu, Karo, uko sawa mwanangu?
Alisema mama yake Karo baada ya kumuona binti yake akiwa amelala 444 siti ya nyuma. Akaanza kumtingisha ili amke, lakini haikuwezekana.
Halafu mbona ananuka pombe? Ameanza lini mchezo wa kunywa pombe?
Mama yake Karo alihoji, lakini hakukuwa na aliyekuwa na majibu. Wote wakamsogelea Karo na kuanza kumshangaa. Mwenyewe hakuelewa chochote kwa sababu alikuwa hajitambui. Ilibidi Aidan apande kwenye gari na kumbeba Karo wake. Akateremka naye na kumpeleka mpaka ndani, huku wazazi wake wakiwa wamepigwa na butwa. Maneno yaliwaisha, kila mmoja akawa anajiuliza maswali yaliyokosa majibu. Hali aliyokuwa nayo mzee Kenani ukichanganya na aliyokuwa nayo Karo, hakika ulikuwa ni utata mtupu. Hata hivyo, kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, wote walikubaliana kuliachia jambo hilo mpaka asubuhi. Kila mmoja akaondoka kwa shingo pande.
Baba na mama Caro wakaelekea ndani kwao, wakati Aidan na mama yake nao walielekea kwao. Furaha ilitoweka kabisa kwenye mioyo yao, ya hasa wazazi wa Caro ambao walihisi lazima kuna jambo baya limemtokea binti yao. Caro alikuja kuzinduka alfajiri na kujikuta amelala chumbani kwake, hali iliyomshangaza sana, kwani hakuwa na kumbukumbu ilikuwaje na nini kilichotokea usiku uliopita. Alijaribu kuvuta kumbukumbu, lakini aliishia kukumbuka akiwa amekaa na mzee Kenani akinywa juice.
Ni nini kilitokea? E Mungu wangu.
Alisema huku akijaribu kuinuka kitandani, lakini alishtushwa na hali isiyo ya kawaida aliyohisi kwenye mwili wake. Alikuwa akihisi maumivu makali sehemu mbalimbali, hasa kwenye ngome yake changa.
Kwani nilikutana kimwili na Aidan? Hapana. Sasa nini kimetokea?
Alijiuliza huku akijikaza na kuinuka. Akatembea kwa shida kutokana na maumivu makali aliyokuwa nayo mpaka bafuni. Hakuamini macho yake kugundua kuwa alikuwa ametumika bila ridhaa yake wala kuelewa chochote kilichokuwa. Alijisikia vibaya sana. Akawa anaendelea kukumbuka ilivyokuwa, lakini kitu pekee alichoweza kukumbuka ni kwamba mara ya mwisho alikuwa na baba yake Aidan, Mzee Kenani.
Sikubali. Nimebakwa, sikubali. Ah, nasema sikubali.
Caro alianza kulia huku akifungulia maji na kuanza kujisafisha mwili wake, ambao ukiachilia mbali maumivu hayo ulikuwa na uchovu mkubwa kutokana na hangover.
Kwanza zile ni juisi gani zinalewesha? Ina maana baba Aidan alinilewesha? Haiwezekani. Nasema haiwezekani. Haiwezekani.
Alisema Caro huku akiendelea kulia, safari hii kwa sauti kubwa iliyowashtua wazazi wake ambao bado walikuwa wamelala. Mama Caro, Mama Caro,
Abe mume wangu.
unamsikia mwanao huku analia? Hebu nenda kamwangalie haraka, alisema baba yake Caro. Mkewe akaamka na kuelekea chumbani kwa Caro, lakini hakumkuta. Akawa anasikia sauti ya mtu akilia kutokea bafuni. Haraka haraka akamfuata.
Caro, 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 nini mwanangu?
Mama, nimebakwa. Nimetolewa usichana wangu bila mwenyewe kujua.
Mungu wangu, nani aliyekufanyia unyama huu?
Sikumbuki mama. Ila nilikuwa na baba Aidan. Labda yeye anajua.
Baba Caro, Baba Caro, njoo haraka, kuna tatizo kubwa huku.
Mama Caro aliita kwa sauti ya juu. Mumewe akatoka haraka pale na kumfuata mkewe.
Mwanao kabakwa. Caro amebakwa mume wangu.
Nini? Amebakwa na nani? Baba Caro alisema huku akiwa ni kama haamini alichokuwa anakisikia.
Hata mwenyewe anasema hajui.
Ameshaoga? Mwambie asioge ili tumpeleke hospitali sasa hivi akapime kugundua ni nani alihusika. Lazima sheria ifuate mkondo wake.
Ameshaoga mume wangu.
Ah, amekosea sana. Hebu mtoe huku bafuni, alisema baba yake Caro, huku na yeye akionyesha kuchanganyikiwa kuliko kawaida. Hakutaka kuamini kama baba Aidan, mzee Kenani, anaweza kuwa mnyama kiasi cha kumbaka binti yake ambaye ni sawa kabisa na mwanae. Ehe, ilikuwaje? Baba Caro alimuuliza binti yake baada ya kusaidiwa kutoka bafuni na mama yake. Huku akilia, akaanza kueleza jinsi ilivyokuwa. Akawaambia wazazi wake jinsi alivyopewa juisi za kwenye makopo na mzee Kenani na jinsi alivyoleweshwa na juisi hizo. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 8. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Hashim Aziz. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Wakati sauti ya Caro ikiwa imeingizwa na Ana Mbawala, na kwa upande wa sauti ya Mama Aidan imeingizwa na Felista Masai. Simulizi hii imedhaminiwa na Jambo Food Products, ambao wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha yako na vinywaji kede kede vya Jambo pamoja na Jafari G Hardware and Machinery Company. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama na zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji.
Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Mimi ni Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.